Mechi nyingine dume kwa Simba Sports Club, lakini alama tatu muhimu kwenye kapu, huku wakiwa sasa wamefikisha nao michezo 17 sawa na aliyocheza Young Africans. Gap limesalia pointi 7 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Simba anafikisha alama 39 akiendelea kusalia kwenye nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Coastal Union ni mchezo mwingine wa tatu wanapoteza kwenye uwanja wao wa nyumbani, lakini ilikuwa ni miongoni mwa mechi bora sana. Ukweli utabaki kuwa pale pale, Simba Sports Club wanahitaji kufanya usajili mkubwa kwenye dirisha kubwa linalokuja, kwa maana wachezaji wamechoka mno, wachezaji hawapambani, wachezaji hawavuji jasho kwa ajili ya kuipambania Simba Sports Club. Mfano mdogo tu, tunawachukua wachezaji ambao umri wao umeenda, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone hawana msaada mkubwa kwenye Simba wakati ambapo inahitaji matokeo zaidi. Lakini pia ingizo jipya ama kwa wasajili wa safu ya ushambuliaji Pa Omar Jobe ambaye anaonyesha yeye ana kitu cha kuja kuisaidia Simba. Lakini kwa Fred Michel Koblan, licha kuwa leo hii amefunga bao ambalo limeifanya Simba Sports Club wakavune alama tatu muhimu baada ya Willy Essomba Onana kumalizia kazi safi kwenye kipindi cha pili, bado tutabaki kusema ya kwamba Simba haina striker, Simba haina mshambuliaji ambaye watahitaji kumtegemea. Kama wakishindwa kuwa na mshambuliaji wa kutegemea, basi watengeneze wachezaji ambao watakuwa wana uwezo wa kufunga mabao mengi zaidi kuliko kuwategemea viungo akina Saido Ntibazonkiza, nyota ambaye inaonekana anapoteza mipira mingi. Licha kuwa mashabiki wa Simba wamekuwa mashabiki ambao Simba ikipata ushindi wanasahau kuwa timu yao bado ni mbovu, lakini ikipoteza ndipo huwa yanaibuka malalamiko mengi kutoka kwa mashabiki na wanachama mbalimbali wa Simba Sports Club ya kwamba timu yao bado haina muunganiko, timu yao bado haichezi vizuri, lakini ikipata matokeo tu huwa wanasahau. Wamekuwa watu ambao ni wasaulifu kwa kiasi kikubwa. Ukweli utabaki kuwa kwamba Simba Sports Club wanahitaji kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao ili waweze kupata timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara na hata kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, kama ambavyo ni ndoto yao kwenda kucheza hatua ya nusu fainali. Huu utakuwa ni msimu wa tano wanaelekea, lakini kama hawatatengeneza kikosi watakuwa wakiishia hapo hapo ambapo wamezoea kuishia. Huo ndio utabaki kuwa ukweli, licha kuwa mashabiki wengi wa soka la Tanzania hasa wa vilabu hivi vikubwa vya Kariakoo, Simba na Yanga, hawapendi kuambiwa ukweli. Ukiwaambia ukweli wanaona kama unawasnitch, lakini ukweli utabaki kuwa Simba kama wanahitaji kushinda, wanahitaji kutengeneza timu ambayo itakwenda kuonesha ushindani mkubwa kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini pia kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, pasipo kutegemea wachezaji hao ambao tayari age yao imeenda. Wachezaji wana umri zaidi ya miaka 30 wanaanza kwenye kikosi cha Simba takriban wachezaji watano. Inakuwa vipi uende ukutane na damu changa? Coastal Union wamecheza wa timu wachezaji ambao umri wao ni mdogo, wana miaka 20, 23, 24 mpaka 26. Wameonyesha upinzani wa hali ya juu licha kuwa wamepoteza mchezo, lakini wameonyesha ni kwa nini wako kwenye nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Kama si Willy Essomba Onana ambaye ametoka sabu, na kama si maingizo mapya ya kina Kibu Dennis na Willy Essomba Onana ambao wameingia kuchangamsha mchezo na kuonesha kwamba wao wanahitaji matokeo zaidi kuliko wale ambao walianza kwenye kikosi cha kwanza, basi ingekuwa ni siku nyingine na historia mbaya kwa Simba Sports Club. Huenda wangedondosha alama tatu kama sio alama mbili tena kwenye mchezo wa leo. Tumeshuhudia mchezo ambao ulikuwa na upinzani wa hali ya juu, wachezaji wanavuja jasho, wachezaji wa Coastal Union wako speed up, wanacheza kwa spidi, lakini pia wanajitahidi kukaba na kupress wachezaji wa Simba. Simba Sports Club ina wachezaji ambao quality yao ni kubwa mno. Licha kuwa na quality kubwa, wanabaki kuwa na ubora wa chini kwa sababu umri hauruhusu. Mchezaji ukishakuwa over age ya miaka 30 hauwezi kukimbia sana kwa sababu mwili ukikimbia dakika 30 tu tayari umeshachoka. Ndio kitu ambacho kinawakumba kina Saido Ntibazonkiza kwenye uwanja. Kwa hiyo basi viongozi wa Simba wanapaswa kukaa kuamua kutengeneza timu itakayokuja kuwa tishio hapo mbeleni, kama ambavyo ilikuwa timu iliyokuwa na vijana na damu changa kwenye misimu mitatu iliyopita, kabla Young Africans wao kujitafuta na kuamua kuja na utaratibu mpya wa kusajili wachezaji ambao wao sasa hivi wapo kwenye piki. Hatusemi kwamba Simba Sports Club haiwezi kufika pale ambapo inatamani kufika, lakini ukweli utabaki kuwa nenda kwenye mashindano ya ligi mabingwa barani Afrika mpaka wamefika hatua ya robo finali, wameshinda michezo miwili pekee dhidi ya Wydad Athletic ambayo na yenyewe imejichokea msimu huu na dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao pia walionekana kuwa hawana upinzani mkubwa dhidi ya Simba, katika wakawafunga goli 6. Lakini kwenye michezo mingine yote toka wanacheza ile hatua ya raundi ya pili ya kuwania kufuzu hatua ya makundi, walitoa sare michezo mingine iliyobaki. Kwa hiyo basi wakiendelea kuamini kwamba timu yao bado ni bora, Watakuja kukutana na kitu kizito kwenye michuano ya kimataifa kama wataendelea kucheza hivi, na wanapaswa kutengeneza timu ambayo itakuwa na vijana wengi na mchanga, kama ambavyo timu zinahitaji kuwa na wachezaji ambao wana future. Kina wawaamini akina Ladack Juma Chasambi wanao wamewasajili, wawape nafasi waweze kupata uzoefu ili waweze kuwatumia kwenye michuano mikubwa hata ya CAF.